Ni fisadi, Shidawali hutonifungulia mashtaka, isipokuwa bunge litaniadhibu kupitia taratibu za kimaadili. Ndio utaratibu ulivyo. Nadhani tumeelewana hapo kwamba nina haki ya kuzungumza nje, lakini nikizungumza nje nazungumza kama Mtanzania. Ni mbunge wa Bunge la Jamhuri, katibu mkuu wa ACT Wazalendo na Mtanzania. Nikiwa ndani ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pase. Kwa hiyo hilo tutaendelea namna hiyo. Sasa mbona wengine wanafanya, unaogopa? Mbona waombe mwongozo? Unajua siasa ni uwanja mzuri sana, ni uwanja wa mapambano. Kwa mfano mimi ningeamua kwa mtu ninayetaka kuvuruga utaratibu, ningeweza tu kuamka siku ya leo nikaita leo inaitwa Taarifa Day. Kila anayesimama nampiga taarifa na bado nikawa katika nini? Utaratibu. Lakini mtakumbuka kwamba mimi nimesimama mara moja. Mimi sikatai utaratibu wa mtu kuomba taarifa, lakini unaomba taarifa gani? Nyinyi ni mashahidi, taarifa zinazoombwa. Well, ninavyosema watu wametekwa, serikali haijachukua hatua, waziri wa mambo ya ndani alikuwa na haki ya kusimama, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu hayo ni madai makubwa sana, au sio? Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ana haki ya kusimama na kueleza msimamo wake na mimi kufafanua zaidi. Lakini taarifa nyingine nyingi unaziona ni kupoteza, kupigana black inaitwa hiyo. Bungeni ipo hiyo. Sasa ukipigwa black na wewe wapige black wenzako. Mimi kwa kweli ni kiongozi mwandamizi ninayejiheshimu. Kwa hiyo siwezi kurudia njia ile ile. Nimesimama mara moja tu. Ilikuwa nazungumzia hoja fulani ilitolewa na rafiki yangu sana Engineer Chiwelesa kwamba moja ya mambo ambayo tunapaswa kushukuru serikali ya awamu ya sita ni kwamba watu wameachiwa wote. Sasa ile nikaona ni jambo kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa na mawazo tofauti, kwa sababu tuna orodha ya watu ambao mpaka sasa wako ndani wana kesi ambazo ni za kisiasa kutokana na michakato ya kisiasa na matukio ya Oktoba 29. Kwa hiyo nikaona ile ni lazima nisimame niseme kwamba mimi naona hii sio sawa sawa, nikaomba mwongozo na kiti kikatoa taarifa. Tangu pale sasa hivi natimiza miezi mitano, bado mengine hayo si nitapata muda wangu. Muda wangu utapofika si nitaweka msimamo wangu. Sina dakika zangu 10, ikifika muda ule nitaweka hoja yangu. Na mimi naamini ukweli una nguvu sana, hata kama mpo wachache. Yaani unaweza ukasimama wenzako wakaongea 50 kwa siku mbili. Wewe ukisimama ukausimamia ukweli unaweza Watanzania wakakuelewa. Na mimi kama bunge halitonielewa, naamini kwamba Watanzania watatuelewa. Kwa hiyo sio lazima ulishawishi bunge tu, hata Watanzania wanaelewa. Kwa hiyo siogopi bwana, nimeamua tu kubehave, kuwa na tabia nzuri tu mule ndani ya bunge, kuhakikisha kwamba na wewe hauleti dhahama. Na juu ya mwongozo wa spika, mwongozo wa spika ni wa mwisho. Akishautoa hakuna tena majadiliano, ndio kanuni za bunge zinavyosema. Kwa hiyo sitokuwa na comment zozote juu ya mwongozo wa spika. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto zozote zitazokumba, mimi nataka kuambia jambo moja ndugu zangu. Mimi siogopi. Siogopi chochote. Siogopi lolote. Mimi baadhi ya watu wakiniambia Ado ogopi kwa hayo unayoyasema, namwambia hofu kubwa ambayo nimekwisha ishinda ni kukubali kuwa mwanasiasa wa upinzani. Kuwa mwanasiasa wa upinzani katika nchi nyingi za Kiafrika ni kujiingiza katika misukosuko. Kwa hiyo ukishakubali kwamba wewe ni mwanasiasa wa upinzani, usiogope jela. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Kukubali kutishwa au kukutwa na misukosuko, mimi nitakuwa wa kwanza? Sitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho. Yeyote yule anayedhani anaweza akazima ukosoaji, Akazima sauti mbadala, akazima hoja zenye maslahi ya wananchi eti kwa vitisho au kudhuru watu. Anapoteza muda wake, hasomi historia. Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na chama cha wanaharakati wanafunzi wa chuo kikuu miaka ya 70, 60 mwishoni, 70 mwanzoni. Kilikuwa kinaitwa USAF, University Students Revolutionary Front, USAF. Hao ni wanaharakati wanafunzi wa chuo kikuu. Ndio hawa akina Profesa Shivji hivi leo, ndio hawa akina Benno Ndulu, ndio hawa akina Yoweri Museveni. Tunapaswa kwenda kwenye historia. Wakati jarida lao linaloitwa Cheche lilipofungiwa na wao USAF kuambiwa wavunje chama chao, walitoa kauli ambayo inapaswa kumuongoza kila mwanaharakati wa haki za binadamu na anayepigania mabadiliko. Na kauli hii inapaswa kuwa somo kwa kila mtu anayepanga maovu dhidi ya watu wanaotetea haki. Kauli inasema, watu wanaweza wakauawa. People can be terminated. Vyama vinaweza kufutwa au kufungiwa. Organizations can be banned. Lakini mawazo ya kimapinduzi yataishi milele. Revolutionary ideas lives on. Mawazo ya kimapinduzi yataishi milele. Huo ndio ukweli wa dunia, hayazimwi. Ukimzima Ado na mzima Ado tu. Utamzima Ado, utamzima Lissu, utamzima Heche, utamzima Nondo, utazima watu, lakini yale mawazo ya kimapinduzi hayazimiki. Wakati mwingine atazaliwa mtu huko sasa, hey, huyu naye katokea wapi huyu? Anayabeba yale yale. Dawa ya haya yanayosemwa ni kuyafanyia kazi. Na mimi siwezi kuogopa. Ndani ya bunge nitasimamia ukweli na nitazingatia kanuni. Nje ya bunge nitausimamia ukweli, lakini nitasimamia sheria za nchi, sitozivunja. Lakini ule ukweli mimi nitausimamia, siogopi. Hiyo ni assurance nataka niwape kabisa, siogopi. Jingine limeulizwa juu ya wenzangu, wanasema hoja ya vijana ilitolewa na mbunge wetu Mheshimiwa Mzimba kutoka Pemba. Moja ya hoja tutazungumza baadaye ni juu ya muundo wa muungano kupitia Wizara ya Mazingira na Muungano, ilitolewa na Saidi Ali Mbaruku kutoka Baraza la Wawakilishi. Wanasema, lakini msisahau mimi ni katibu mkuu wa chama, naanzisha mwendo. Mimi ni mwanzisha mwendo, mimi ni jenerali wao, mimi ni kiongozi wao, kwa maana ya kwamba katika hierarchy za kichama mimi watanitazama. Na mwendo si mnauona? Si mnaiona hii dozi? Next time watakuja na wengine na wengine na wengine na wengine, watasema kina Mheshimiwa Kiza Mayeye watasema na kuendelea. Lakini haishangazi kwa nini mimi naanza kuichora hii ramani. Kuhusu kudandia hoja, hatuna hoja. Mkinisikiliza wakati nazungumza, wakati waziri mkuu anaidhinishwa na bunge, nilitaja matarajio yetu. Vile ndio vipaumbele. Moja, nilisema tunatarajia waziri mkuu kama kiongozi wa serikali bungeni katiba mpya. Na wanaofuatilia utaona consistently tumekuwa tukizungumzia katiba mpya. Hata leo nimesema. Na hata bungeni nilijiapiza nikipata muda wa kutosha nitakuwa nachomekea katiba mpya. Iwe nachangia wizara gani, lazima nitasema katiba mpya. La pili, nilisema rasilimali za taifa ziwanufaishe Watanzania badala ya wajanja wachache kupitia rushwa na ufisadi. Hicho ni kipaumbele. Haki za raia itakuwa ni kipaumbele chetu ndani ya bunge. Na cha mwisho, uwajibikaji wa serikali, accountability. Haya manne ndani ya hii miaka mitano, haya tutayapigania kwa nguvu zote na yataongoza dira ya mapambano yetu ndani ya bunge na nje ya bunge.